Kwa kweli wale vijana mimi siwataki. Mimi sasa hivi nasubiri tu mume, niolewe, nibaki na maisha yangu, niwe na mume wangu, tubadilishane mawazo, maisha yaendelee.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Khadija. Tunapiga naye story kidogo. Unajua Bi Fatma sasa hivi amebadilika sana kweli, hata kauli, hata ni karibu kila kitu sasa amebadilika, lakini bado kuna watu hawaamini, wanaendelea kumsema sema sana. Vipi mama, kwa habari yako?
Salama.
Shalom, shalom mpendwa.
Shalom mpendwa, karibu.
Mani, asante. Khadija, kweli wewe kweli bwana, kila mtu ana nafasi ya kubadilika na kweli hapa sasa naona
Ni kweli nimebadilika kama unavyoniona hivi, ukinikuta unanikuta tu nipo nyumbani na nini nasali muda wote. Hata kauli zangu sasa hivi si unaniona? Sina kauli zile za ukali za nini. Yaani sasa hivi hata ukinisalimia tunasalimiana tu vizuri. Kuliko ile mara kwanza ukinisalimia na kunaanza tu yani mizarau mizarau nikaa na mapepo. Lakini sasa yale ni mapepo ya kishetani.
yale ilikuwa ni mapepo yale.
Yaani sasa hivi namshukuru Mungu nina amani. Amani tele imetawala kwenye maisha yangu. Yaani na furaha na upendo.
Okay, kuna kipindi fulani vile ulikuwa unajivuna sana kuhusu uzuri, kuhusu kitu gani, lakini vipi sasa hivi ukishakuwa kwenye wokovu bado kuna kujivuna vuna?
Kwenye uokovu huku majivuno labda kujivunia kuhusu Bwana na Roho Mtakatifu nilokuwepo nayo naweza nikajisifia hilo. Lakini kusema eti kujisifu majigambo kama yale ya kishetani, kwa kweli Mungu anisamee. Sasa hivi nina amani, yani sasa hivi mimi ni mtu wa Mungu, yani sasa hivi nimesimama mbele za Mungu.
Neno la Mungu unaongozwa na mchungaji zaidi au hata wewe sasa hivi unaweza kufunua Bible na kuisoma mwenyewe?
Unaongozwa kwa kuniniliu, maana mchungaji pale anapokuja ananiniliu, anaelezea neno na nyie mnaangalizia, mnasoma, yeye anafafanua zaidi.
Watu wanakusema sana kuhusiana na hizi nywele kwamba mtu mwokovu, lakini sasa hizi nywele vipi?
Mi Khadija si wanajua Khadija ni mtu wa saluni. Kwa hiyo kaniambia mama njoo nikusuke. Kwa hiyo mimi nitakataa mwanangu asinisuke? Nitakubali anisuke, mwanangu ni msusi. Kwa kanisuka, kwa hiyo mimi na enjoy. Kanisuka naona nimependeza, labda kwa sababu ya rangi na huu utu uzima nilokuwa nayo labda haipendezi, labda ndio hilo tatizo kwao.
Lakini unapendeza.
Nimependeza. Lakini nashangaa wanaposema sijapendeza. Kwa hiyo wanataka ninyoe. Mimi ninyoe, siwezi kunyoa nywele. Kwani nimefiwa paka ninyoe nywele?
Labda maelezo kwa kule madhabahuni huko unakoenda, labda hawakuambii kuhusu labda kuna masharti fulani ukisuka hivi labda haitakiwi kwa mpendwa, kwa mtu wa Mungu haitakiwi hivyo.
Mimi nikienda nafungaga kilemba. Nafungaga kilemba ndo naenda, lakini sasa huko kanisani kwenyewe pia napata changamoto, yani wananifatafata, wanajua labda Khadija na tabia, yani vijana wanajua labda tabia yangu ile bado ninayo.
Ngoja. Ina maana Mama Khadija unataka uniambie kuna vijana ambao wanaijua tabia yako ya mwanzo kabla hujawa mwokovu na kule kule kanisani na bado wanakufuata?
Bado wananifuata, yani nashindwa kuniniliu, nawakwepa, wanaona labda niko vile vile na tabia zangu zile za zamani, lakini wala mimi sasa hivi huko sipo, nina uokovu wangu.
Na kweli vijana wanajitokeza, lakini
Wengi kama wengi, yani sasa hivi ndo wametibukwa. Wanaona sijui namna gani, wanaona sijui nilivyo kanisani sijui ndo nini. Mimi yale mambo niliachana nayo nimeachana nayo. Sasa hivi mimi niko kiroho na kiutakatifu sasa hivi.
sio kwamba tena hata wewe kweli wale vijana watamani, kwa sababu yale mambo ulishapitia, labda ulishaona kuna uzuri fulani unaopata, kuna raha fulani unaipata unavyokuwa na wale vijana. Sasa hivi hutaki kabisa.
Kwa kweli wale vijana mimi siwataki. Mimi sasa hivi nasubiri tu mume, niolewe, nibaki na maisha yangu. Khadija ni mkubwa, sio kusema eti tena nitaanza kumlea. Sitoweza sasa hivi. Niwe na mume wangu, tubadilishane mawazo, maisha yaendelee.
Kuna watu wanasema wewe hujaokoka kwa sababu hujabatizwa, labda hata kwa maji, hujabatizwa kwa maji. Ili hapo unaweza ukajiteteaje?
Kubatizwa ni imani. Roho yangu na imani mimi ndo najisi nimepokea, na kubatizwa itakuwa nishabatizwa kiroho. Kwa hiyo siwezi nikasema eti sijui nini. Mimi naona nina imani tu. Kubatizwa huko pia nimebatizwa kiroho. So paka wao waone yale ni maji tu ya kubatizwa.
Ni alama ya nje, lakini wewe moyoni mwako na imani kabisa kwamba umeshabatizwa na umeshapokelewa na Bwana.
Mi kwenye roho yangu na imani mimi nimeshabatizwa. Yale ni maji, ni mambo ya nje ya kuona mbele za macho. Lakini kirohoni mimi nimebatizwa.
Kumbe inawezekana kuna watu wanakuwa wanabatizwa nje lakini mioyo yao bado haijabatizwa.
Mioyo yao haijabatizwa, yani roho zao bado hazijatakata. Lakini mimi rohoni mwangu nimetakata na nimebatizwa, nimekuwa mtu safi, mtu mpya.
Unapoingia katika imani mpya huwa kunakuwa kuna mitihani mingi sana unapitia. Mitihani hii, mitihani hii. Labda wewe kuna mitihani gani ambayo unapitia unaona kweli hii sasa ni changamoto, japokuwa siwezi kukata tamaa kwa sababu nina Mungu ndani yangu?
Mitihani ni mingi ninavyokuambia ndugu mtangazaji. Wengine ndio hivyo, wengine wanakuletea vishawishi mpaka huko kanisani, yani vijana wanaacha kufanya mambo yao, wananiangalia mimi Mama Khadija. Yani mtu mpaka anakutumia nini ili kikaratasi anakuandikia tuonane, namba zangu hizo nipigie.
Anaandika nini?
Basi mimi nashukua vikaratasi tunaenda kutupa kwenye dustbin. Yani mimi sipo, hawaamini, wanajua labda sisi nimefuata nini huko kanisani, mimi nashindwa hata kuwaelewa.
Na lakini bado mambo yanaenda. Wewe kwa wewe upande wako labda ukate tamaa au labda unafikia kipindi fulani unaona unatamani ukate tamaa uachane kabisa na huko.
Yani tamaa ndio hivyo, unatakiwa moyo wako ushinde majaribu. Najitahidi kushinda majaribu. Ni majaribu. Kwa sababu gani? Hata huyo Mama Latifa anavyosema sijui mimi, sijui sisomi Bible, sijui nini, yale ni maneno ya kiibilisi, anatumwa na shetani. Hii ni vita ya shetani na nitapambana nayo. Mimi nimewaambia na waombea na wao waje kwenye uokovu. Yani watashindwa na watalegea. Lakini mimi hapa sibanduki nilipo.
Watu wanajua labda utakata tamaa kwa ukiwa unasema sema vibaya, watu wanakusema unakukatisha tamaa, wanaona kama utakata tamaa.
Kukata tamaa nawezekana wakanisababishia hao nikate tamaa, lakini mimi sasa hivi mimi niko mikononi mwa Mungu. Mungu mwenyewe ndo atanielekeza mimi nifanye nini. Lakini hao wanapozidi kuniambia sijui mimi sijabatizwa sijui nini, wanataka ili iweje? Sijui vitu vyako hujavichoma ili iweje? Wanataka niwe vipi? Nijifishe ngozi ya kondoo au? Wananichosha, yani wananivunja nguvu, kwa sababu mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu wa Mungu. Napambana na hao, yani wananiambia maneno ya kashfa, wengine wanakuja paka nyumbani, yani umelala usiku anarusha mjiwe juu ya bati. Ana lolote, hajaokoka huyo. Mimi naamka muda ule nasali, nakemea, nasema Mungu niepushe na haya majaribu. Hawa ni binadamu tu.
Kuna matendo gani labda ulikuwa unayatenda mwanzo, sasa hivi kidogo yamebadilika, sasa hivi huna yale matendo umeacha, unahisi kabisa pale ulikuwa unakosea, sasa hivi upo sehemu sahihi, labda matendo yapi umeacha?
Kama wale vijana. Yaani vijana sasa hivi ndio wamefunguka. Yaani na hivi ninavyowapotezea, yani wana force, wengine wanakuja paka hapa nyumbani, wanaifanya sijui kanisani utaenda sijui muda gani nikupitie, sijui na nini. Mimi najitahidi ile tabia niachane nayo. Lakini inashindikana kwa sababu wananifuata. Yaani hapo ndo mimi naona nimebadilika, paka na wakataa. Naenda na miguu mimi. Akati lift kibao zinaniita njiani.
Okay, upande labda wa mavazi, ulevi hivi umewahi kuwa nao au labda bado unaendelea nao?
Ulevi mimi nimepunguza. Kusema kuachana nao, unajua kuna visherehe saa nyingine vya hapa na pale hapa kanisani, saa nyingine mnaalikwa, wanaalikwa watu wengine wakifunga ndoa, mnaalikwa watu wa kanisani kama mtaweza. Unajua sherehe zingine kuna ndugu zetu bwana, sherehe zao bila vile vinywaji, sherehe haijakuwa nzuri. Unagusa hata mbili tatu, maisha yanaendelea. Lakini sio kwa kila siku, yani kama kukitokea sherehe.
Mambo yako yale ya kichawi?
Yani ndo sina kabisa, sitaki hata kuyasogelea. Yani hata wale ninawajua wachawi wa mtaani, sasa hivi nakaa nao mita 200, so 100, 200. Yani hata kinisalimia simuitikii. Nanena kiroho, yani nanena na roho yangu, yani huyu, yani anisikii nje, lakini ile nikipishana naye nanena kiroho, Mungu mshinde huyu, ni shetani, yani namkemea kiroho. Maana majaribu sana. Yani napambana nao kiasi kwamba mpaka huyo mama Salama, yani anakuja paka hapo nje kwangu, sitoki, nakaa tu kwa ndani. Namsikiliza. Au na lolote, sijui ni na nini, mbona hujachoma hivyo vitu vyako ukatuita si majirani kama ushahidi tuone, sijui ni na nini. Mimi nanyamaza kimya, simjibu.
Jibu la mjinga kukaa kimya, mimi namkalia kimya.
Ujibizane nao vibaya.
Ukijibizana nao vibaya watakutoa kwenye malengo. Mimi sina malengo hayo.
Kwambia vita yako huwezi kupigana mwenyewe, inatakiwa piganiwe na baba.
Ndiyo vita yangu sio napiganiwa na baba. Sipigani mwenyewe.
Unaamini watashindwa?
Watashindwa. Tena watashindwa.
Okay. Labda tukija kwa upande wa mwanao Hadija. Hadija yeye anasemaje? Kwa sababu naye alituambia unafanya maombi, unamfanyia maombi na yeye, japokuwa yeye bado hajawa rasmi, lakini upo naye. Vipi mambo yake bado anaendelea nayo au saizi na yeye anaona anavutiwa na uokovu wako?
Kuvutiwa anavutiwa nao. Ila tu yeye mwanangu kinachomsababishia huku apaone pagumu kutokana na ile ndoa yake sasa hivi imetereka. Maana wewe wifi yake anamletea nini leo mapicha picha, mara sijui tunataka sijui aolewe tuna sijui mke mwingine sijui nini. Latifa ndo anachanganyikiwa kwa hilo. Mama siwezi kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kama wanataka waende shari kishari na mimi nitama. Lakini namsii naambia tutakaa tutaongea tufanye maombi. Mwanangu anakuwa ni kama mbishi mbishi kwenye hilo. Ananiambia mama mimi siwezi. Siwezi kumuona Juma akiwa na mwanamke mwingine. Hiyo inakuwa mtihani kwangu pia. Kwa sababu mimi sitoweza mwanangu kumuona anapambana vita peke yake. Napambania, nafanya maombi usiku na yani kila kukicha mimi mpaka nimeenda kumuhusisha mchungaji. Akaniambia tutalifanyia kazi. Kila nikienda kufanya ibada ikifika usiku tunaungana na mchungaji kufanya maombi kwa pamoja. Kuliepusha hili linalokuja mbele ya Hadija. Namuonea huruma sana mwanangu, yani kiukweli mwanangu anapata shida sana. Kwa vile sijui anampenda huyo Juma, mimi nashindwa hata kuelewa. Mungu basi amtafutie, yani amfanyie wepesi, amtafutie na yeye mume wake halisi.
Sasa Hadija anataka nini? Kwamba anataka aendelee na mambo yake ya kichawi au anataka asemeje? Yani anaposema hawezi kuvumilia kumuona Juma akiwa na mwanamke mwingine.
Yani ina maana kwamba Hadija yeye ataamua kwenda kupambana na waganga. Na mimi namkataza hiyo roho ya kishetani, achana nayo. Ananiambia mama siwezi. Nafanya maombi ile roho ile ya ubaya iondoke. Yani ile inapandikiza chuki na kuharibu mambo yako mengine.
Walokole tunaona kuna sehemu fulani mnanena kwa lugha bwana baba Shasha. Umeshaanza kufikia level hiyo au labda ni watu tu wengine wanafanya wewe hujafikia?
Mi bado kunena kiroho, si ndio kunena kiroho?
Kunena kwa lugha hiyo.
Kilugha ile. Ile mi bado. Si unajua bado ndo mgeni mgeni kwanza.
Mpaka ushukiwe na Roho Mtakatifu.
Ukishikiwa na Roho Mtakatifu ndo ananena kilugha ile. Kiroho ile.
Una amani zote au bado unaona kuna uhuru fulani unaokosa, unashindwa labda kuruka majoka? Sikia ulikuwa mzee lakini majoka ulikuwa unayaruka vizuri.
Amna uhuru nao, ila kuna vitu vingine unatakiwa kuepushana navyo. Nikisema nitoke niende kwenye sehemu ya starehe, sikatazwi, ila kama weekend naamua kwenda kujiburudisha, naweza nikaenda kujiburudisha na mwanangu, lakini vishawishi, kule kuna vishawishi, unaweza ukatamani. Na mimi roho yangu ile ya kutamani, nikiona kitu kizuri mimi mwenyewe natamani, sema jamani hichi kimeumbwa na Mungu. Kwa nini kinafaa kwa matumizi? Ndio pale nitakuwa nisharejea katika ile hali ya zamani, kwa sababu nikimpata akiwa mdogo mdogo ataniletea mapepe. Ngoja nimtulize, si nisharudi kule kwa ibilisi. Na mimi sitaki.
Kwa majoka sasa hivi hayaruki.
Kwa kweli siwezi kufanya hilo jambo.
Aina ya muziki wako unaosikiliza imebadilika, kwa sababu nakumbuka kipindi kile ulikuwa unatuimbia kweli hii muziki yenyewe kui kui kui.
Hiyo kwikwi nitazunguka. Labda hicho kipande nitazunguka, ni kile kipande cha nanilimu.
Enoch Jonas kile zunguka.
Zunguka zunguka ile.
Wema wa Mungu umenizunguka.
Ile wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, zunguka. Labda pale, lakini ile kwenye kwi kwi, mtangazaji.
Kwa kweli bwana kui kui kui.
Yaani kwikwi. Nyimbo za vijana sasa hivi hizo mwenzangu, mimi sipo huko.
Kwa hiyo umeshajikubali sasa kwamba wewe sasa ni mtu mzima, mambo ya ujana unaachana nayo.
Sababu nasema under 18 wewe.
Mi mama sasa hivi ni mama wa mtoto Khadija. Mungu atanisimamia kunilelea kizazi changu kile, atakitakasa. Japo kinapitia sasa hivi katika magumu, naamini Mungu atamuinua.
Okay, maneno ya mwisho tunapomaliza.
Naambia tu hao wanaonikashifu sijui nini, kunisema vibaya, wasiniseme vibaya, wao ndo wanatakiwa kuniongoza. Wakinisema vibaya mimi nitarudia kule kule. Wao waniongoze, wanitie moyo. Khadija sasa hivi unatakiwa ufanye hivi. Kama sala unabidi uziongeze, kama ulikuwa unafanya kwa siku mara mbili, unabidi uongeze. Kama ni asubuhi na jioni, unabidi ufanye asubuhi, mchana na jioni, na usiku ukitaka kulala na ufanya hivi. Ni hivyo, sisi ni binadamu, afu binadamu ni ndugu, wana wa Adamu. Kwa nini wanione mimi nataka kunyoka njelo nyoka, wananiambia hivi huyu atarudia tu Mama Khadija, tumwamini wala nini na nini. Sio vizuri hivyo.
Okay bwana, asante sana kwa muda wako.
Haya, karibuni.